Naomba viongozi wa Azam FC pamoja na baadhi ya wachezaji wajitathmini.
Ndio.
Ikiwezekana Yusufu Bakhresa bosi wangu, sina uwezo wa kuonana na wewe. Na kila nitakapokuonana nataka kuonana na wewe, sawa, nazuiliwa. Ujumbe wangu ndio huo. Tunapigwa. Kuna watu wanatufelisha ndani ya timu.
Mm. Ndio.
Huyo Robi Azam anaingia hadi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, anajifanya kocha, anajifanya ndo kila kitu, kumbe eti mshabiki anatoka huko anaingia hadi ndani alafu anataka kulipwa. Hivi shabiki gani anataka kulipwa? Shabiki analipwa?
Oh. Ah, shabiki alipwi.
Lakini Robi Azam anakuambia anataka kulipwa kwa mwezi, anataka kulipwa kila safari 80,000.
Na anaenda.
Anaenda yeye. Sisi wenyewe hadi ndege anapanda.
Na ndege anakata tiketi ya ndege anaenda.
Mimi pale naita majogoo, ndege sijapanda. Mimi naita majogoo pale ndege sijapanda. Lakini Robi Azam anamwambia ndege ashapanda.
Eh.
Kaja kimichongo pale mradi apate hela.
Uchawa ndugu yangu.
Na yeye tangu alivyokuja ndo Azam imefeli, tumetolewa na Mbeya City.
Ah ah.
Sema kuja kuwalagia wachezaji wetu. Katoka Yanga huko, kaja kutufilisi.
Kwa amekuja lini huyo Robi?
Naam.
Amekuja lini hapo Azam?
Hata miezi 6 hana.
Kwa hiyo hata tangu mlipotolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho na timu ya Rwanda ile alikuwepo tayari.
Alikuwa pale, alikuwa mwanzo mwanzo anakuja, yupo sasa anakuja kuzoea zoea.
Ah. Kwa hiyo mmeenda kudraw na Mashujaa yupo.
Yupo.
Ah, mmepigwa.
Sasa. Huyo Robi Azam unaambiwa huyo. Itajiita Robi Azam. Wewe Robi Azam anakujua nani wewe? Wewe kiongozi wa timu gani?
Alikuwepo Isa Azam na kaondoka.
Isa Azam nani ndio huyo mfumo huo wa Robi Azam. Ukimwona mshabiki kaja hata kuwakumbatia viongozi na kutaka maslahi, si ndio?
Eh.
Huyo sio shabiki huyo. Huyo shabiki anataka kuwapiga viongozi.
Sawa. Bwana mzee wa Majogoo umemaliza mwanangu?
Nimemaliza.
Haya, asante sana mzee wa Majogoo.
Na.